Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kadogo kadogo dogo kananimaliza, kananikosha roho roho.
Big thanks kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na shout out kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. I hope utakuwa uko poa na weekend yako imekaa vizuri kabisa. Karibu kwa mara nyingine tena, tumekusogezea story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, na kwa unamzungumzia King Kiba, Ali Salehe Kiba, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika soko la muziki wa Bongo Flava, na mmoja kati ya watu ambao tunaweza tukasema ametuweza kutufikisha mbali katika tasnia ya muziki na ametutambulisha katika mataifa tofauti tofauti. Kubwa zaidi ni kutokana na kazi yake ya muziki, jinsi ambavyo anafanya, na ni mbali na muziki ni mfanyabiashara kama unafahamu kwamba sasa hivi ana kinywaji chake ambacho kinaitwa Mofaya Energy Drink na anakisambaza katika mataifa tofauti tofauti, ambao yuko partnership na kampuni moja ambayo mara nyingi huwa haijawekwa wazi ni kampuni gani, lakini yani ni mmiliki wa Mofaya Energy Drink, lakini kuna watu ambao yuko nao share. Kwa hiyo ni hatua nzuri kuona msanii amefikia hatua hii na anafanya kitu kinaonekana. Lakini mbali na hapo nikufahamishe tu kwamba Alikiba sasa hivi anamiliki lebo yake ya Kings Music Label ambayo ana manage wasanii wanne akiwepo mdogo wake Abdu Kiba, Chidi, Kitka pamoja na Akili. Ni wasanii ambao anawa manage na wako chini yake na anafanya vizuri kwa sasa hivi, pongezi zake tumpe. Na baada ya kutambulisha rasmi lebo yake ya muziki, tuliona walitoa wimbo ulikuwa unaitwa Sina. Baada ya Sina wakaja na wimbo unaitwa Toto, lakini hivi juzi tu ametoa wimbo ambao unaitwa Muscles. Lakini kama unavyofahamu kawaida ya Alikiba, unapofika mwisho wa mwaka waga atakagi kuumaliza mwaka kizembe. Mara nyingi sana huwa anaumaliza mwaka akiwa ameachia hit song na anafanyaga matamasha makubwa makubwa, na huwa ana ile show yake inaitwa Funga Mwaka na King Kiba. Sasa kwa mwaka huu show ile itafanyika tarehe 29 pale katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, na I hope kama Mwendokasi tutaweza kuhudhuria kukuletea yale matukio mbalimbali ambayo yatatokea pale. Sasa mbali na kufanya show, amekuwa akiachia ngoma tofauti tofauti ambazo waga mara nyingi anasema ndo anafunga nazo mwaka. So kwa mwaka huu ameachia wimbo ambao unaitwa Kadogo. By the way ni hit song. Tuseme tu kongole kwa Alikiba, amefanya kitu kizuri sana. Ni wimbo mkali, video kali, ni wimbo fulani amazing. Unajua hata ukiwa unausikiliza una feel kitu fulani kweli. Tunaona hata mabadiliko katika muziki wetu yanazidi kutokea. Tunaona wasanii wanapokuwa wanatoa ngoma ni tofauti na zile zilizopita. Yaani mtu anatoka hatua 20 anaenda hatua 40, tunaona kweli anazidi kufika hatua 60 labda. Sio ile umetoka 20 umekuja 40, ukirudi unarudi 0 au unarudi 10 kabisa. So tunakuwa proud na kuona watu wanafanya vitu vizuri na tunawapongeza kiasi fulani kwa kile ambacho wanafanya. Sasa kama unakumbuka wimbo wa Kadogo uliachiwa ilikuwa ni Ijumaa, eh? Wimbo uliachiwa Ijumaa na rasmi aliuachia katika kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio, na aliwahi kuwa ameuimba tu hapo nyuma kama kamstari kidogo nini kuwaonyesha watu vionjo, lakini rasmi aliuachia katika kipindi cha Planet Bongo akiwa na Dula Planet, na akasema ni kiukweli utakuwa ni wimbo ambao utafunga mwaka kweli kweli. Na mbali na hapo alisema sio Kadogo tu, ana wimbo mwingine unakuja. Sasa sijajua Kadogo na huo unaokuja upi utakuwa hit song kiasi hicho au itakuwaje, tumsubirie yeye pia. Kazi inabaki kwa shabiki, si tunasemaga hivyo. Kazi inabaki kwa shabiki kwa sababu shabiki ndiye anakuwa anajua kipi kizuri, kipi kina ubora, kipi amevurunda. So kwa hapa mimi nimeona tumepita sehemu mbalimbali katika mitandao mbalimbali, tunaona mashabiki wanampongeza, wanasema wimbo ni mkali, maneno mengi sana yanazungumzika. Sema wale hata wenye kuponda waga hawakosagi kama unajua, eh. Na siku zote wanasema maisha bila adui huwezi kukua. Wa kwamba eti unakuwa unafanya kitu alafu kile kitu kila siku kinasifiwa, wala au kitu kila ukitoa kitu na mbona uko clear, uko clear. No, inabidi kuna sehemu fulani uambiwe bwana, unajua hapa umefanya hivi, umefanya hivi, ili mwisho wa siku hata wewe ambaye unafanya kile kitu uone ah, kumbe kuna tofauti kati ya kitu fulani na kitu fulani, ili uzidi kufanya vizuri na uweze kuwa bora zaidi. Ili kuwa bora zaidi lazima ukosolewe na usipongezwe sana. Na hata wewe ambaye unatazama Mwendokasi TV usipende kupongezwa sana. Kupongezwa sana kuna kupoteza kwenye ramani bwana. Mambo gani ya kupongezwa pongezwa mara kwa mara? Ukifanya vibaya ambiwa ukweli ili ujue kwamba nimefanya vibaya ili niweze kukua na kufika sehemu fulani. So kwa Alikiba imekuwa hivyo. Sasa kipindi wimbo unatoka ilikuwa Ijumaa. Kiukweli wimbo umeangaliwa na watu wengi sana. Yaani sikufichi kwa wewe ambaye umepita katika YouTube ya Alikiba, yani wimbo umeangaliwa na umeenda number 1 on trend kwa masaa.
Yani kutoka ulivyoachiwa ile Ijumaa mpaka jana Jumamosi usiku, wimbo ulikuwa umekuwa number 1 on trend kwa sababu ya watu wameutazama mara nyingi sana wawezavyo. Umeona eh? So yani kwa muda mfupi wimbo umeenda number 1 on trending. Sasa ni kitu ambacho kizuri sana na pongezi kwake kwa sababu unajua kwa muda mfupi kiasi hicho wimbo umeachiwa Ijumaa, kufikia jana Jumamosi usiku wimbo umefika pale on top, na ni jambo zuri unajua eh. Na watazamaji huwa wanasema ni kutokana na ule utimu, sijui labda mtu anakuwa na timu hii na timu hii, kila mtu anasema basi tukaone ili tuweze kama kumchamba au tukaone iweze kuwa hivi. Kwa hiyo mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea. Ukumbuke tu si mara ya kwanza Alikiba kufanya vizuri katika ngoma zake na kuingiza wimbo katika number 1 on trending. Aliwahi kuipeleka Seduce Me kwa muda mfupi sana kutokana na ile video ilivyokuwa na mapokezi ya watu walikuwa wamemisi, labda ule utimu tena ulikuwa unaendelea. Na kama unakumbuka kipindi Seduce Me inatoka, kwa kuna lile beef kati yake na Diamond Platnumz, kipindi ndo beef, kuna beef fulani vile ilipamba moto mwaka jana kama unakumbuka. So hata mwaka huu hakujawa na beef lolote na wako vizuri by the way, lakini timu zimejitahidi. Big up kwa Team Kiba, mmefanya kitu kizuri na shout out kwenu, lakini hata wote ambao sio Team Kiba ambao mmeenda kutazama ile ngoma mmeifanya imekuwa number 1 on trending. Lakini jana hiyo hiyo usiku tuliona viewers wamekuwa wengi kupitiliza mpaka wimbo ukaenda kuwa number 1. Lakini sasa sababu haijajulikana tena ni nini, wimbo ukaja ukadukuliwa, yani wakauhack, wakahack wale viewers alafu ukafutwa kabisa. Sasa kitu ambacho kinaendelea kuleta kama vile mkanganyiko na kufanya watu wakasema jamani, kuna nini ambacho kinaendelea? Why inakuwa kwa Alikiba? Tukumbuke kwamba sio mara ya kwanza pia kuwa number 1 on trending, na sio mara ya kwanza pia viewers wake kushindwa kuongezeka, lakini pia sio mara ya kwanza pia wimbo wake kufutwa kwa YouTube. Tunakumbuka kipindi ametoa wimbo wa Mvumo wa Radi, pia hili swala lilitokea na watu wakasema oh, timu mara watu wakawa wanawatupia madongo, si timu Mondi wamefanya hivyo sijui nini, maneno mengi sana yalizungumzwa, lakini mpaka leo haijawahi kuwekwa wazi kwamba nani ambaye amefanya hivyo. So imekuwa ni kitu cha tofauti sana, na hii kitu aliwahi kufanyiwa Billnass, aliwahi kufanyiwa Q Chief, lakini Diamond mwenyewe kwenye wimbo wake wa African Beauty aliwahi kufanyiwa kitu kama hii. So baada ya Alikiba kufika number 1 on trending, ule wimbo ulikuja ukafutwa tena. Haijulikani nani, moja kati ya watu ambao walikuja kuposti kitu na watu wengi wakafahamu, hivi kumbe wimbo haupo. Watu ndio wakaenda kule YouTube kuangalia kule wakakuta ule wimbo kama haupo. Ikawa ni mtafaruku mkubwa sana ambao ulitokea jana usiku katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Soudy Brown aliposti kitu. Kwanza aliposti baada ya wimbo ule kuingia number 1 on trending, akasema da, wamegandisha namba za viewers kuongezeka ila wameshindwa kubania trending. Binadamu wangepewa wadhifa wa kugawa riziki, basi mashilawadu wangelazoga njaa wiki nzima. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Tabu iko pale pale. Kitu ambacho yani namba za viewers zilikuwa haziongezeki, lakini ile wimbo kwenda number 1 on trending ikaa imeenda. Yani wimbo kaenda pale namba 1 kwa wimbo ambao umeangaliwa sana mara nyingi mara nyingi, lakini wale viewers wakawa onekani kama vile wamefika milioni ngapi au wamefika yani maelfu mangapi. Sasa kitu ambacho kinaleta mtafaruku. Baada ya muda tena posti nyingine ikaja, ambayo posti huyu huyu Soudy Brown akaandika kwamba inasemekana eti moja kati ya maagent wa YouTube Afrika Mashariki ndiye anayeshiriki katika kuleta figisu figisu kwa wimbo wa King Kiba Kadogo. Usiku huu umeshika namba 1 on trending. Usiku huu huu eti imetoka kabisa kwenye trending. Viewers zimesimama. YouTube inabidi mfanye marekebisho kwa huyu agent wenu wa Afrika Mashariki. Wasanii hawana imani naye. Tunajaribu kutafuta mawasiliano ya agent huyo. Wakati huo huo tunatafuta YouTube makao makuu kwa ajili ya kuwauliza ni mazingaombwe gani yanayofanyika Bongo. Watapata tabu kuizima hii hit song ya Afrika. Unajua kitu ambacho alikiandika Sudi kikafanya watu wengi sana wakashtuka, akasema ina maana wimbo umetolewa tena. Unajua imekuwa sio mara moja wala mara mbili kwa Alikiba kufanyiwa hivi. So ikabidi tena watu warejee kule YouTube waendelee kuangalia ni nini kinaendelea, lakini ikawa kweli ule wimbo ukawa umefutwa kabisa. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram hakuandika chochote na wala mpaka dakika hii hajaposti chochote, kuonekana kama vile amechukulia ni jambo la kawaida au labda yeye halimuathiri vyovyote, anachukulia poa. I don't know ni kwa nini amekuwa kimya kiasi hicho wakati kitu kimemtokea yeye, lakini unaweza kusema kwamba hatetereki, anajua tu labda muda wote watarudisha au itakuwaje. Kipindi kile Mvumo wa Radi imehakiwa, walitupa lawama watu wengi sana, wakasema kwamba Team Mondi sijui Diamond amefanya hivyo, sababu Diamond kipindi hicho Mvumo wa Radi inahakiwa, kuna wimbo wao ambao uliingia katika trending ambao ilikuwa ni Kwangwaru ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa tukasema umebidi waipush Kwangwaru, Mvumo wa Radi imebuma sijui nini hivi na hivi, maneno mengi sana alisemwa. Lakini this time wimbo huu unatolewa, ukumbuke kwamba hata hawa ambao Nyingi wanatupiwa lawama pia, hawana wimbo ambao wameupeleka katika trending. Sasa uone sasa inabidi binadamu muda mwingine tu tunajitathmini, tunaona kabisa kuna tatizo sehemu, si tena utimu, unajua ambao tunakuwa tunaufuatilia mara nyingi, na kama tukiendekeza utimu mwisho wa siku na imani hata muziki tutauua. So kitu imekuwa hivyo, lakini muda mfupi uliopita wimbo tena umerudishwa number 1 on trending, kitu ambacho kinaendelea kama vile kuleta mtazamo tofauti. Ni nani ambaye anachezesha mchezo huu? Unajua hapa wanatengeneza pesa, by the way, unajua ile YouTube analipwa, anaingiza pesa, lakini pia ambaye anakuwa anachezesha hii kitu, unajua hii kitu kitoka hata pesa zinapungua kuingia. Sasa ni nani ambaye anafanya hivi? Sudi alituambia kwamba wanawasiliana na YouTube makao makuu kuweza kuona ni namna gani kitu kinaenda, lakini akatupa lawama akasema kuna yule agent wa YouTube Afrika Mashariki ambaye ndiye anafanya huu mchezo, kwa hiyo kama vile wabongo hawana imani naye. So yajulikana kwamba wamemcheki imekwaje, lakini wimbo umerudi na umerejea pale pale number 1 on trending na umekuwa na viewers 503K. Umeelewa eh? So tunaona ni mapokezi mazuri kwa muda mfupi sana wimbo unakuwa hivi. So shout out kwa Alikiba. So tukuje tuone labda kama Alikiba atakuja kuzungumza kitu kuhusiana na hili, lakini kupitia Instagram yao wameweza kuposti kitu ambacho kimeleta kama matumaini kwa mashabiki. Kupitia Instagram ya Kings Music Record wameposti kitu ambacho wameposti kile kivideo cha Alikiba, kipicha ambacho kinaonyesha ile video ya Alikiba ya Kadogo, alafu akaandika huwezi kuizuia mvua kama inataka kunyesha, itanyesha tu. Akasema number 1 song in the country right now, Kadogo, keep watching, hakuna kurudi nyuma. Kitu ambacho amekiposti kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao wanatumia Kings Music Record. Kitu sasa unajua hapo unaona kabisa utofauti jinsi ambavyo watu walikuwa wameendelea kuumia nini, lakini wimbo umerudi. Kwa wale mashabiki wa Alikiba, msife moyo, inabidi tu mwende kule YouTube kwa wingi kupitia YouTube channel yake ya Alikiba mkacheki ngoma iko pale. Lakini hichi kitu ambacho kinaendelea kutokea sasa kinafanya watu tunaanza kuwaza vingine, na tukumbuke tu sio Alikiba peke yake. Kwa hiyo kuna zile lawama zitatupwa upande fulani upande fulani. Pia Diamond Platnumz ashafanyiwa hivi, kama unakumbuka nilikwambia eh.
Unawakata machali, unawataka mamanzi, unanikulia kwako sio?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.